Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo, rafiki yangu popote unaposikilizia, upo ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, upo ndani ya Afrika au nje ya Afrika, upo Ulaya au upo Afrika au upo Tanzania. Leo nataka tujifunze jambo hili. Leo kuna ishara nne za kinabii juu ya mwili wako, roho yako na nafsi yako, ambayo inamtambulisha Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Mungu anaweza kujidhihirisha kwa namna tofauti tofauti. Ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, tunaona Yesu Kristo baada ya wanafunzi wake kuwaandaa na kuwapa utume, tunaona baada ya ahadi ile kutimia siku ya Pentekoste, tunaona uvumi kama upepo unashuka juu ya wale watu, lakini pia tunaona ndimi za moto zinaachiliwa juu yao kama udhihirisho wa Roho Mtakatifu, na wote wanajazwa Roho Mtakatifu. Lakini si hilo, tukiangalia kwenye kile kitabu kitakatifu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 11, tunaona kwenye kiti cha enzi kuna kitu kinachoitwa umeme, kuna sauti, kuna ngurumo. Sasa haya yote ni ishara ya nguvu na mamlaka ya kimungu tunayotakiwa kuyajua. Mungu anaweza kuwa kama umeme, Mungu anaweza kuwa kama uvumi wa upepo, Mungu anaweza kuwa kama ndimi za moto, Mungu anaweza kuwa kitu chochote muda wote, saa yoyote. Na tukiangalia vizuri sana kwenye kile kitabu kitakatifu cha Waebrania 12:29 anakuambia Mungu wetu ni moto ulao. Lakini tukiangalia Waebrania 1:7 anakuambia nawafanya malaika wangu kuwa pepo na watumishi wangu kuwa miali ya moto. Kwa kumbe kuna wakati unasikia mwilini mwako kama moto unatembea ndani yako, basi jua ni udhihirisho wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Sasa wengi hawajui, wanaposikiliza hivyo wanahisi wamelogwa, wanahisi kama mambo hayako sawa, lakini kumbe Mungu anazungumza kupitia Roho Mtakatifu. Sasa kuna vitu utaanza kuona. Cha kwanza, kila unachoota kinatimia. Hiyo ni ishara ya Roho Mtakatifu yuko ndani yako na anakuongoza. Lakini kitu cha pili, unapata ishara mbalimbali za mwili, labda jicho linacheza, mguu, bega, kichwa. Na hizo ishara nyingi nimefundisha kwenye ulimwengu wa roho, kwenye mitandao utaweza kufuatilia na kupata maana zake. Lakini tatu, unashangaa moto au baridi kwenye mwili wako. Unaweza uwe ni kawaida, au ukiwa unaomba, au ukiwa unasoma neno, au ukiwa umefunga, utasikia mabadiliko. Lakini nne na mwisho, unashangaa mwanga kwenye macho yanatokea, au kwenye Biblia unapokuwa unasoma. Lakini tano, unaweza kusikia nguvu inashuka kwenye mikono au kwenye miguu au kwenye kifua au eneo lolote la mwilini unapokuwa unaomba, unasikia kama nguvu inashuka. Basi hayo yote ni madhihirisho ya Roho Mtakatifu na ni ishara za kinabii juu ya mwili wako, roho yako na nafsi yako. Kwa hiyo unapoona hivyo, zidi kumsogelea Mungu zaidi, kumpenda Mungu zaidi, kumtumainia Mungu zaidi na kumkimbilia Mungu zaidi, ukimsihi Roho Mtakatifu akusaidie, maana yeye ndo msaada pekee ambayo tumepewa na Mungu hadi siku ya ukombozi. Soma Waefeso 4:30 mpaka 32, soma kitabu cha Warumi sura ya 8:26, soma kile kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari ule wa 15 mpaka 27, lakini mwisho soma kitabu kile cha Yohana sura ya 16 mstari wa 7 mpaka 15 na Matendo ya Mitume 1:8. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.